Yes bana, inakuwaje? Matumaini yangu popote ulipo unatupata vizuri kama umesha subscribe channel yetu ya Varado Online TV. Matumaini yangu ni hapo hapo. Mr. Baro, that's my name. Ukiniita crush dada yako utakuwa hujakosea hapo. Bana, miongoni mwa vitu ambavyo nipo navyo siku ya leo ama miongoni mwa mtu ambaye nasimama naye siku ya leo ni mtu ambaye ni special hapa kwetu nyumbani, nadhani anafahamika kwa jina na wale msiomfahamu pia nadhani mtakuwa mfuatilii kazi zake ambazo anazifanya na mambo mengine hapa kwetu nyumbani. Anaitwa Huba kutoka kwenye timu Striker. Pengine kulala kuamka, kwa kuwa tupo mwaka wa 2025, au amesha change location, ameshatoka kwa P-Boy au kwenye timu Striker au kwenye timu ya Kirui, maana siku hizi tunamuona yupo sambamba sana na Kirui ya sijui ni kwa nini. Mambo vipi?
Poa.
Unyama? Umetulia?
Nimetulia.
Kwanza kabisa mwaka wa 2024 umepitaje kwako?
Umepita vizuri tu, tumemshukuru Mungu, tupo wazima na familia. Yeah. Kama hivyo.
Yule ambaye ulionana anajitahidi kwa sasa hivi au?
Kufanyaje?
Yule ambaye mpo naye anajitahidi kwa sasa hivi ama azingatii matumizi?
Anazingatia. Sasa kwa nini asizingatie? Anazingatia, lazima azingatie.
Bana, nadhani toka mwaka jana wa 2024 una takriban kitu cha miezi 6 utoi ngoma yoyote, lakini hapa juzi juzi tumeweza kuona upo kwenye collaboration moja ambayo ni ya Tusei, lakini mnaimbia DRC. Imekaje kaje mpaka ukakaa miezi takriban 6 upo kimya?
Unajua kwanza msanii sio kuzoeleka, kwa sababu msanii ukizoeleka muda mwingi unakuwa unatoa ngoma leo, kesho, kesho kutwa unakuta hata mashabiki wanakuwa hawapo comfortable kufuatilia kazi zako.
Kiingereza kinapanda?
Eh, kidogo sio sana.
Miaka umepita au?
Amna, nimesoma kidogo sio sana lakini.
Au sio cha mtani. Bana, mnamo mwaka wa 2024 hapa mwisho mwisho tulikuwa upo Bennett sana na Kirui, imekaje kaje hiyo na kukuwa Bennett sana na Team Striker?
Mimi kuwa Bennett na Kirui? Amna. Wala hata mimi sijawahi kuaga Bennett na Kirui. Kirui tunakutana kwenye shughuli za wasanii. Tunashirikiana kama wasanii basi. Ya, ila kuwa Bennett nao kwamba niache kundi yangu,
Lakini tulitegemea mwaka huu wa 2025 pengine ungekuwa nao ama ungekuwa miongoni mwa watu ambao wanaunda timu nzima ya Kirui. Imekaje kaje? Naona tuambie hapo kuwa mara nyingi mnakutana naye ama mnakutana nao wakati mnapokuwa kwenye shughuli mbalimbali ama mnapofanya matukio.
Yaani mimi sina ukaribu sana na Kirui. Wale pale ni wasanii wenzangu, kwa kuna muda tu inatokea tunaweza kuwa pamoja. Kama tupo kwenye shughuli ya wasanii tukashirikiana nini, sio sote wasanii tuweze kutupana. Yeah.
Au sio? Tunzo za tariki 31 mwezi wa 12 hivi mwaka 2024, nadhani mwimbaji bora wa kike alipewa ni Dogo Zuu. Kwako wewe ulichukuliaje?
Kwangu mimi nilichukulia poa kwanza kwa sababu ningelikuwa nilifanya kazi ndani ya mwaka mzima na hiyo tunzo ingelikuwa ni ya kwangu, maana nilikuwa najiamini tunzo ningepata. Lakini ni kwa sababu vile nilikaa kimya kwa muda mrefu na yeye ndo alifanya kazi na alifanya vizuri ndani ya mwaka, kwa hiyo ile tunzo ilikuwa inamstahili yeye. Kwa hiyo mimi kwangu sikuchukulia vibaya wala sikuchukulia tofauti, nilifurahi kwa sababu kama yeye msanii mwenzangu wa kike alipata tunzo ya msanii bora wa kike wa mwaka, ni sawa sawa amewakilisha wasanii wote wa kike. Kwa hiyo kama ni vile gisi mimi ningepata hiyo tunzo, angepata Tina Brenda, akapata msanii mwingine wa kike. Kwa hiyo mimi kwangu nichukulia tu poa, kawaida.
Right. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 2025 kuna tuzo zingine ambazo zinatarajiwa kutolewa. Je, wewe tukutegemea unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao watakaopewa tuzo hizo?
Sijui, wakijisikia wanipe, wakijisikia waache, cause mimi sifuatilii sana. Yeah, wanaweza wakanipa na wasinipe. Kwa hiyo tuzo zinatolewa kwa mtu kufuatana na kura zilizopigwa na mashabiki. Yeah, kwa hiyo mimi mashabiki zangu ndo watakaonipa tunzo na ndo watakaoninyima tunzo. Kwa hiyo mimi siwezi kuchukua vibaya sana kwa sababu mashabiki ndo wanaochagua.
Right. Okay. Tukija kwa upande mwingine mwaka huu wa 2025 kuna EP ambayo imeweza kuzinduliwa ya Kirui Bisoshi na EP ya Diki Really. Tumeshuhudia upo miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi na Diki Really kwenye EP yake ya Mbembe na ameweza kushirikiana kwenye nyimbo ya Opa. Imekaje ile nyimbo? Na kwa sasa hivi tunaona mpo Bennett sana zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunategemea, pengine ingekuwa kikazi na mnaachana, lakini kwa sasa hivi mpo Bennett sana kwenye mtandao wa kijamii, tunaona Diki anaposti sana mkiwa naye, yani matukio mengi anaposti mkiwa naye. Imekaje?
Lazima ikae kwa sababu ile pale ni promotion ya kazi na kazi ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ukaribu wetu sisi ni wa kusupport kazi iende mbele zaidi. Ya kwa hivyo tunakutana, tunaweza tukafanya challenge, tunaweza tukajadiliana wimbo umefika kiasi fulani.
Yeah, right. Tunafahamu Diamond na Zuchu ni watu ambao walianza hivyo hivyo tu mdogo mdogo hapo kwenye kundi moja, mwisho wa siku tunashuhudia ama tunasikia suni ndoa inaweza kuwepo. Lakini hapa kwetu nyumbani ukiangalia Nyagomeni na Dogo Zuu vile vile ni watu ambao wameanza hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku tulishuhudia ndoa ilipita, lakini hatuna uhakika nayo kama ndoa ile ilikuwa ya uhakika ama la. Vipi kwa upande wako Diki, pengine anaweza kukuongeza ukawa mke wake wa pili, kwako wewe unaweza ukalichukuliaje?
Kwanza mimi kulingana na Diki haiwezi kawezekana mimi kuwa mke wa pili wa Diki, because Diki ana mke wake na wanapendana na wapo na familia kubwa. Mimi siwezi kuwa mtu wa Diki. Diki yule pale ni brother yangu, tunafanya kazi kama kawaida. Akini approach tufanye kazi, tunaingia studio na tunajadiliana, tunapeana mawazo kama hivyo, tunafanya kazi. Ili mradi tufanye kitu kikubwa ambacho kinakuwa na
Vipi akikuhitaji kimapenzi, mtoke kimapenzi?
Hamna.
Huwezi, kwa nini?
Hamna, hatuwezi kuwa tu.
Kweli eh? Okay. Neno gani ambalo pengine ungehakikishia mashabiki zako ambao wanatazama kwa sasa hivi kuhakikishia kuwa mwaka wa 2025 Huba amekuja tofauti na jinsi alivyokuwa mwaka wa 2024?
Mimi naweza kuambia mashabiki zangu kwamba tuko pamoja, tuko pamoja na soon nitaanza kuachia kazi zangu, kazi za Team Striker. Ya kuona sisi tutafanya vizuri 2025. Ila waendelee kunisupport kwa sababu wenyewe ndo wanafanya mimi niwe na juhudi sana kufanya kazi wakiwa wananisupport.
Tumeshuhudia Team Striker ama nimeongea na viongozi wa Team Striker akiwemo P-Boy na wengineo kibao na wasanii ambao wanahusika mle ndani. Mwaka huu wa 2025 wengi wameukania na akiwemo P-Boy mwenyewe aliahidi kuwa mwaka huu atakuja na ngoma kibao, lakini mpaka hivi tunavyoongea hakuja kuwa ngoma yoyote ambayo ameupload. Lakini pia wewe siku ya leo umesema kuwa suni kuna mambo mazuri ambayo yanakuja. Tuamini lipi kuwa mwaka huu nyinyi mtatuhakikishia mnafanya kazi kubwa au la?
Tutafanya kazi, kazi ni kubwa ambazo tutafanya na zipo. Sio kwamba tutafanya zipo, kwa kazi za muda mrefu. Tuna audio nyingi ambazo inatakiwa tuziachie. Kwa ikifika muda wa kuachia audio zitatoka na video tutafanya vizuri na yes, kila kitu kitaenda sawa.
Right. Hivi ni matarajio gani ambayo unatamani uyapate kupitia kipaji chako cha kuimba?
Matarajio yapo. Mtu hawezi kufanya kitu afu usiwe na matarajio. Matarajio yapo. Ya, na kila mtu anafanyaga kitu kulingana na nafanya hichi kitu ili nifaidi kitu. So fanya hichi kitu kwa ajili ya nifanye tu. Kwa mimi naamini kwenye mziki wangu, napenda mziki na nahisi nitafika mbali endapo nikijituma, lakini kama sijajituma naweza nikaishia hapa hapa.
Right. Uhisi kwa namna moja ama fulani Team Striker inakukwamisha wewe kwa juhudi zako ambazo unazoonyesha?
Hamna, Team Striker wanikwamisha, sema tu kuna vitu unakuta vipo sawa kiupande wangu, kiupande wa familia. Kwa hiyo vinakuwa vinanibana mimi, unajua mimi ni mtoto wa familia na sasa hivi nategemewa na familia yangu. Kuna vitu lazima vinakuwa vinanibana, nashindwa kuwa sana kwenye kazi. Unakuta muda mwingine naweka kwenye familia. Ila naamini kila kitu kitaenda sawa, utafanya vizuri ndani ya mwaka huu.
Nadhani ni asubuhi, pengine nikuachie muda wako ufanye mambo yako mengine. Una neno gani la kuambia mashabiki zetu ambao wanatazama kwa sasa hivi na mashabiki zako pia na wale ambao wangetamani kuanza siku ya leo wawe mashabiki zako?
Mimi naweza nikawaambia mashabiki nawapenda sana, wazidi kusubscribe, share na kucomment na kufuatilia vipindi vyetu kwa ufasaha zaidi. Yeah, na waendelee kutusupport kwa sababu sisi bila wao si chochote.
Right. Nadhani umemsikia Bimdadazi wetu hapa ambaye anajulikana kwa jina la Huba, mimi najulikana kwa jina la Mr. Baro, the King of all black men and the old world one, that's my name. Kinita Crush dada yako utakuwa hujakosea. See you another day.